Ni usiku mwingine, usiku tulivu. Karibu tena kwenye kipindi cha Mahaba kinachokujia hapa kila siku za Jumamosi saa 3 kamili za usiku mpaka saa 4 kamili za usiku. Unakuwa nami Blue Flawless, na leo tunaenda kuongelea mada nzuri kabisa ambapo tutazungumzia kuhusu kwa nini ndoa nyingi za vijana zinavunjika. Tunafanya harusi nzuri, tunashona magauni mazuri, tunanunuliwa pete za gharama, tunapaka makeup ya bei ghali, maana siku hizi mpaka makeup artist kukufata huko hotelini unakopambiwa, wapo hadi wanalipa mamilioni. Ukimfuata saluni 500,000, tunagharamikia suti za gharama kina kaka wanavaa, lakini mwisho wa siku miaka miwili mitatu ndoa zinavunjika. Na ndoa nyingi zinazovunjika ni ndoa za vijana, sio hawa wakongwe mama zetu ambao tumewakuta wamekaa miaka 20, bibi zetu miaka hiyo ya ndoa na mpaka leo wapo. Kwa nini? Tuko na dada hapa, atakwenda kutueleza kwanza yeye kwenye ndoa yake ana miaka mingapi na anadhani kwa nini, kwa sababu huwa anafanya shughuli za vijana. Anadhani kwa nini kwa sisi vijana anavyotuona akizungumza na sisi, akienda kwenye harusi zetu, anadhani ni vitu gani hasa vinavyochangia ndoa nyingi za vijana kuvunjika. Karibu.
Asante.
Wewe sio mgeni sana machoni kwa watu.
Mimi mgeni mwenyeji. Mbona mgeni mwenyeji
Lakini leo wataenda kukufahamu kwa upande mwingine zaidi.
kabisa.
Una lipi la kutueleza kwanza in general? Unadhani kwa nini ndoa nyingi za vijana zinavunjika? Labda pengine hatufahamu maana halisi ya ndoa. Tunapokuwa katika uchumba au katika boyfriend na girlfriend, huwa tunaiperceive ndoa vile ambavyo sivyo. Hebu tufunulie hapo.
Yeah, okay. Kwa jina naitwa Sizia Puya. Mimi ni mtangazaji na mtayarishaji wa vipindi mbalimbali hapa TBC, Shirika la Utangazaji Tanzania. Lakini vile vile mimi ni mama wa watoto watatu, mke, niko kwenye ndoa miaka 16.
Oyo. Miaka 16 tuna madini ya kutosha ya kula hapa.
And I'm still counting.
Amen, amen to that.
Kwa kweli namshukuru Mungu. Sasa kwenye swali lako, kwa nini ndoa nyingi za vijana hazidumu? Sababu zinaweza zikawa nyingi sana, lakini mojawapo ya sababu ambazo mimi kwa uzoefu wangu nazoziona, kwanza ni matarajio. Kwa nini nasema matarajio? Unajua, unavyoingia kwenye ndoa vijana wanakuwa na tayari wana picha kichwani kubwa. Niseme ukweli, hata mimi wakati naolewa, nimeolewa nikiwa miaka 23.
Ndio. I say, sio mkubwa, sio mdogo, lakini sio mkubwa kusema kweli.
Yeah. So mkubwa, yani hivyo kwamba labda ni yani kwamba nimekaa mtaani naisubiria ndoa. Niko chuo, binti bado mrembo, kisu.
Wa moto kama sasa hivi uko hivyo, enzi zako walikuwaje?
Yani wa moto sana. Sema ila namshukuru Mwenyezi Mungu nilikutana na a right person katika right time, yani yeye alikuwa yuko tayari kwa ndoa na sio maelezo mengi.
Ndio.
Kwa hiyo nikaolewa nikiwa that young. Hata mimi nilikuwa nina matarajio kichwani zile fantasy, ndoa za kwenye movie, za kwenye tamthilia. Za kubebishwa sana, kufunguliwa simu mlango wa gari. Yani zile movie fulani, vitu fulani kwamba nitakuwa na watoto wazuri, si unapanga mpaka na idadi ya watoto. Eti atarudi na maua. Yani kuna picha picha fulani unazitengeneza kichwani. Of course sio kama kuna watu hawafanyii kwenye ndoa, wanafanyiwa.
Ndio wanafanyiwa.
Kwa matarajio, yale matarajio na matamanio makubwa ambayo mtu anakuwa nayo kuliko uhalisia.
Ndio.
Kwa sababu kwenye ndoa yanasema love is not enough. Yani mapenzi peke yake hayatoshi.
Usiniambie. Mpo hapo, love is not enough.
Kabisa. Tena hasa kwenye ndoa, yani mapenzi yanakuwa mwanzoni pale mnavyoanza, kwa sababu lazima kuwe kuna kitu cha kuwaunganisheni. Lakini kwenye ndoa mapenzi peke yake hayatoshi kufanya nyie muendelee kudumu. Na ndio maana sio wote wanaoachana wale hawapendani.
Kwa ndio kuniambia sio kila siku mnakuwa mnapendana.
Yaani hapana. Japokuwa nisiwaogopeshe watu, kuna siku mapenzi yanakuwa matamu mpaka unasema, hivi mimi kwa mzee Puya nilikuwa nasubiria nini?
Nini? Kwa hiyo nisingewahi.
Yaani so sweet, na kuna siku zinakuwa ziko, yani kuna tamu na chungu. Ni kama vile ukila mua. Mua unaujua? Sizungumzii miwa yenu ya barabarani sasa hivi shakatwa katwa. Nazungumzia ule mua wa mti, yani ule wa mti, kwamba kadri unavyoendelea kula mua katikati kuna fundo.
Umwa wenyewe ule.
Umeshanielewa? Sasa vile unavyokula mwanzoni mua, hata mua uwe mtamu mlaini vipi, lakini kadri unavyokwenda katikati kuna fundo. Kwa sasa na kwenye ndoa ni hivyo hivyo, kwamba unakula mua mtamu mtamu afu unakutana na fundo.
Fundo.
Sasa pale kwenye fundo ili uweze kulitoa kwanza lazima kisu kiwe kikali. Umeshaelewa? Lakini lazima utumie nguvu kidogo. Yaani huwezi kufanya utakata kwa nguvu, labda utafute sehemu uwekeze ule mua ili ukate ile fundo liondoke, au kama unatumia meno utang'ata kwa nguvu sana. Ndivyo hivyo kwenye ndoa, yaani kuna siku ni tamu na siku ni chungu. Kwa hiyo sababu moja hapo, matarajio ni makubwa kuliko uhalisia.
Kwamba watu wanadhani zile love love, zile sweet sweet zitaendelea mpaka kwenye ndoa kila siku, yani kwamba kila akiamka itakuwa vile vile.
Mpaka kwenye ndoa.
Sasa ikitokea kwamba yuko kwenye ndoa alafu anakuta vitu tofauti, kwanza anakuwa kama kapigwa na kitu kizito. Sasa hiki kitu gani?
Kitu gani?
Kwa sasa ile inamshtua. Kwa mwingine sasa anaipokeaje inategemea na yeye na malezi alivyomsaidia. Hiyo ya kwanza. Lakini kitu kingine cha pili, kwenye ndoa mara nyingi kadri tunavyoendelea kuishi ndivyo ambavyo unavyokutana na mtu yule jinsi alivyo, yani yeye halisi. Yaani unakutana sana na Sizia mwenyewe.
Mwenyewe in black and white.
Yes, so Sizia kwenye, unajua so Sizia wa sleepover.
Si hawakudate, si
Yes, tuongee ukweli kwamba mkiwa kwenye mahusiano mwanzoni mnaenda zile unalala siku mbili na kihandbag chako.
mnaibana ibana.
Hata zile you can act, yani unaweza uka pretend.
Au tu wewe mwenyewe kuna ile hali ambayo inakujia, yani you just act right to your, kwa hiyo mpenzi wako bila hata kutegemea.
Yes. Kabisa.
Umemmisi, hujamuona siku nyingi.
Umeona eh? Alafu umekumbuka umetoroka nyumbani, mipango ni mingi mpaka kufanikisha. Kwa hiyo unakuwa umejipanga kweli kweli.
Alafu uanze tena tena kule uende kuleta, uanze kugombana naye.
Huwezi kugombana naye, kwa utaenda kule you are so sweet, yani kila kitu, hata kama kikukera utajitahidi, hautatumia muda mrefu.
Haiwezekani.
Lakini mkishaishi sasa kwenye ndoa unakuwa wewe. Yaani wewe yule na mapungufu yako, wewe na makorokocho yako yote yataonekana. Yaani sasa mwingine kupokea mapungufu ya mwenzie ambayo hakuyaona kwenye ndoa, anaona, kwani vipi tena?
Ndio.
Mbona mambo, ndio maana watu wanasema amebadilika. Hapana, watu hawabadiliki, yule ndo yeye. Yaani unayemuona baada ya mwaka, miezi 6 kwenye ndoa, yule ndo yeye. Na kwa sababu mtu akishakuoa, unajua mwanzoni ya sasa wanaume huwa wanatumia yale zile tabia nzuri, hulka nzuri kama ndoano. Sasa akianza kuonesha mabavu, wewe utakubali?
Mabavu. Nasema hivi ndo huyu kweli?
Unaweza kusema yani jamani Johnson amebadilika, jamani yale amebadilika, hajabadilika. Yani sasa ndo kasha ndoano, kasha hivi ukishamnasa samaki, kwani utaenda tena na ndoano?
Basi huwezi kuchomoka tena.
Yaani uweki tena kile kinachovutia pale kumvuta. Kwa hiyo unakuwa wewe. Kwa hiyo kila mtu anakuwa yeye, kwenye kuwa yeye pale sasa ndo kuna makorokocho. Lakini kitu kingine ambacho of course sio cha mwisho au sio kwa sababu ya umuhimu ni tofauti za malezi. Tumelelewa kwenye jamii tofauti, taratibu tofauti, kabila tofauti.
Tofauti kabisa.
Kila watu wana namna walivyolelewa. Mimi nilivyolelewa Sizia kwetu. Tena mimi Mungu amenibariki nimeolewa na Mnyamwezi mwenzangu.
Safi kabisa.
Ungetegemea tungeendana sana kwenye vitu vingi, lakini viko tofauti.
Ehe.
Mimi ni Mnyamwezi wa Tabora, yeye Mnyamwezi wa Urambo. Mimi nimelelewa kwetu familia baba na mama wako wazazi wote wawili. Babangu na mamangu mpaka sasa hivi wanakaribia miaka 50 ya ndoa.
Safi kabisa.
Mwenzangu amelelewa kwenye familia ambayo haiko hivyo, yani kutokea kulikuwa kuna changamoto, baba yake alifariki mapema, kwa amelelewa na walezi ya tofauti kabisa, tofauti na nilolelewa mimi.
Yaani kuna malezi mengine aina tofauti kabisa.
Kwa sasa ile utofauti wa malezi, kuna vitu tunavyoviamini. Unajua kuna tamaduni na utaratibu. Kwa mfano, kuna mboga ambayo sisi kwetu Wanyamwezi ni mboga, lakini kwa Wapare ni sumu.
Au wanasema hizi kuna zingine za kula mbuzi, ni kweli kabisa.
Za kula, za kumlisha mbuzi. Umeshanielewa eh? Sasa tukikutana ukanikuta mimi nimepika kisamvu afu nimeolewa na Mpare.
Na ndo afu mwekea wakwe, sio mmeo.
Yeye wakwe mbali, hata kwa mume mwenyewe nikashika kwa sababu yeye kazoea kisamvu kwao wanakula mbuzi. Afu anarudi mimi anakuta nimekipiga kisamvu cha karanga afu imekolea.
Na unasema ukimwage atakila, atakipenda.
Nikiwa na matarajio kwamba baby we, afu akataa. Unajua mimi nitaichukuliaje sasa hii, mbona sasa kwani kisamvu sio mboga? Hivi unaona hii ni mboga? Tayari ule mvutano na msuguano.
Ushaanza. Kuna vitu vingine vidogo ambavyo usipoelewa vinaweza vikaleta vitu vikubwa. Lakini ningependa utueleze, je, unadhani muhimu watu kuongelea kuhusu their finances, yani hali zao za kifedha, kuweka mipango ya kifedha kabla ya kuingia kwenye ndoa? Maana ndo wasichana wengi sisi ambao tunaolewa sasa hivi tuna ile mentality kwamba hela ya mume wako ni yako, ukienda pale utaitumia vizuri. Kwa hiyo unahisi ni muhimu kabla ya kuingia kwenye ndoa ili kuepuka migogoro, ni muhimu kuongelea kuhusu your finances, kwamba nani atafanya hiki au mtaitumiaje hiyo pesa? Unaona kuna umuhimu wowote? Na wewe kwa experience yako unasemaje?
Ni experience yangu kwa kweli, nikisema niiseme hapa. Unajua, okay, masuala ya kifedha, unajua kwenye ndoa kuna issue za dini pia eh? Kuna ndoa za Kiislamu, ndoa za Kikristo. Waislamu maelekezo ni kwamba mume ndo anatakiwa amhudumie mke kwa kila kitu, yaani yale mahitaji yote ya mwanamke ni ya mume, na kwa maana ya kwamba pesa ya mwanamke haihitaji kutumika nyumbani, yaani atatumia yeye kama akitaka na akihitaji, lakini sio lazima.
Kuitumia.
Hiyo ni kwenye upande wa Uislamu. Wakristo nadhani iko tofauti. Kwa uzoefu wangu mimi au kutokana na migogoro ambayo nimeshakutana nayo, sio mimi binafsi, lakini hata watu wanaozungumza nao, naona kuna umuhimu wa kuzungumza. Kwa nini? Kwa sababu masuala ya kifedha na umuhimu wake, kupunguza pia matarajio makubwa, lakini kumshape huyu mwenzio ajue kwamba bwana, usije ukadhani mimi nina hela nyingi. Unajua kwenye uchumba mtu anaweza akakuspoil,
We!
kumbe kuna hela Ziada anaongezea saa ingine hata anaazima kwa washikaji, imani tu akupeleke kwenye mahoteli makubwa, na huyu blue nimemwona mtandaoni huko, yani mawapi wapi, sasa inabidi nimvute.
Anayoitumia. Yes. Mtoto umwelewe. Atanielewaje sasa?
Sasa kama kulikuwa kuna hizo, kuna haja ya huyu binti kabla hajaingia kwenye ndoa na mwenzi wake na kijana, kijana awe mkweli kwenye upande wa pesa, hata binti pia awe mkweli, na pia kuwe kuna maelewano, yaani mkutane katikati, mkubaliane lifestyle yenu itakuwaje. Je, mtashare gharama za maisha kwamba labda 50-50, 60-40?
Patamu hapo.
Japokuwa mimi natamani niwaambie ukweli vijana wa kiume, wewe kama kijana wa kiume ni muhimu kujipanga, ufahamu ya kwamba kwa mwanaume kuhudumia familia ndio manhood yake, ndio wanaume, yani inakupa certification ya kuona kwamba wewe ni mtoto wa kiume kwenye ndoa, kwa sababu mwanaume ni kiongozi.
Ndio. Ndo wanaume wako wanapokuja hapo. Ndio.
Sasa kiongozi lazima uongoze pia kwa mifano.
Sasa kiongozi tokaje kiongozi jamani utoi?
Yeah. Ili usiwe kiongozi mpeche mpeche, lazima yani pesa ihusike kwenye, na ndio maana nimesema love is not enough, kwa sababu kwenye ndoa kuna majukumu.
Uchukue majukumu makubwa.
Yaani ukisema tu upendo peke yake hautoshi, mtapata watoto, watahitajika kulipiwa ada, pampers, sweetheart, ni bei, diaper, eh? It's expensive, hospitali, sijui cravings za mimba, yani it's a lot.
Maziwa.
Zote zinahitaji pesa. Sisemi kwamba watu wasiokuwa na uwezo mkubwa wasioe au wasiolewe, lakini ni muhimu kujua kwenye masuala ya pesa lazima ujiwekeze pia, ili ujue kwamba unavyoingia kwenye ndoa unaenda kubeba majukumu, na ili uyaweze kama mtoto wa kiume na wewe ndo kiongozi, lazima uwe na uwezo wa kumudu hata kwa asilimia kubwa. Ikibakia hii ndogo, huyu dada akijazia, mnaenda vizuri.
Nataka tuzungumzie swala lingine, swala la mawasiliano. Ni vipi linaweza kuleta kuchangia kwa sababu ya kuleta migogoro katika ndoa? Mawasiliano kati ya wewe na mwenzi wako, lakini pia tunavyotumia simu zetu, mitandao ya kijamii. Ni vitu gani unahisi vinaweza vikachangia migogoro na ni namna gani ambayo tunaweza tukaepuka?
Kwenye mawasiliano hapo tena, uzuri au ubaya au isivyo bahati, vijana wa sasa hivi mnaingia kwenye ndoa mkiwa na mitandao ya kijamii, matumizi ya simu yamekuwa makubwa. Of course hata sisi tulivyokuwepo ilikuwepo, tulianza tukiwa na viswaswadu, zikaja visimu vidogo, zikaja smartphone na kila kitu. Lakini kitu cha muhimu sana kwanza, mimi kwa uzoefu wangu, mawasiliano hasa simu. Nianze kwanza kwenye simu. Simu bwana, simu ya mwenzi wako ni ya kwake na wewe ni ya kwako ni ya kwako. Mimi nitashauri hivyo. Kwa sababu simu ni vitu personal sana. Yaani kwa namna ambavyo mimi ninavyochat kwa mfano na wewe kwenye simu, kuna uhuru fulani ninao, naweza nikakwambia makorokocho mengi. Saa ingine hata kama saa ingine nina maumivu, nakwambia vitu nikiwa nimekasirika, unajua eh. Sasa ikitokea mume wangu kwa mfano akaviona hata chat tuache za sijui mchepuko au nini, za mimi na wewe tu, unajua sasa zikaa kikwazo eh. Kwa sababu kuna yes, kwa nini unamhadithia Teresa?
Kwamba kwa nini ananianika hivi eh.
Ushanifahamu eh? Kwa ili kuepusha hiyo migogoro isiyokuwa na sababu, simu ya mwenzi wako hiyo ya kwake na ya kwako hiyo ya kwako.
Juu ya kwako.
Huhitaji kuwa FBI wewe, huhitaji kuwa mpelelezi usiyelipwa wa kwenda kupekua simu ya mwenzio. Kama unaona unataka kupekua simu ya mwenzio, kwanza jipange. Jipangeje? Tambua ya kwamba kuna kitu unaweza ukakikuta ambacho hutarajii kukikuta.
Utafanyaje?
Waswahili wanasema moyo wa mtu kichaka.
Umempekua mpaka ndani.
Yaani unampekua mpaka ndani, yani hiyo utakuwa umeingilia undani wake kwa kiasi kikubwa.
Eh.
Na ukimkagua bata, unasema ukimchunguza bata unaweza usimle, ataenda kukanyaga tope, utaona anakula vitu vichafu, unaweza usimle. Lakini wakati tunamla bata huwa hatuwazi kuhusiana na uchafu anaokula. Kwa nini? Kwa sababu tunaamini tutasafisha.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo inaenda pia kwenye mahusiano, kwamba wewe ukitaka kumpekua mwenzi wako jipange kwamba utakuwa tayari kukutana na vitu vibaya na utaweza kuvibeba. Je, unakagua ili iweje? Ujue, alafu then utulie, au ufahamu alafu useme. Ukisema unadhani mwenzako atapokea, kwa sababu unaweza ukamwambia alafu ikakugeukia.
Ehe. Ikakugeukia, kwa nini umeshika simu yangu?
Yes, umeshika simu yangu.
Eh.
Lakini kuna kitu kingine, unajua kuna ile hali kama nilivyosema, sometimes makazini watu tunafahamiana, unaweza tukadanga tukachat nao in a way. Yaani okay, sio kitu kizuri, lakini kuna mwingine mazoea anapitiliza, anaweza akamuita mtu baby, hamaanishi kama ni baby kama baby, yani kabisa yani.
Eh.
Au basi tu utani mwingi au yale mazoea kwamba kuna mtu ambaye mimi ofisini nimezoeana naye sana, assume labda nimezoeana sana na Sean, alafu namuita tu baby au namuita tu my love, sijui my wangu, kumbe ile my wangu haipeleki popote. Sasa umekuta kuna mdada alafu ukagundua ni mrembo, alafu ukamuita baby wako mai wake, sweetheart, you will die.
Kamuita mai wangu. Patamu, patamu hapo, patamu, patamu sana.
Yaani unaweza ukajikuta umeingia kwenye mgogoro mkubwa bila kutarajia, bila kupanga. Yaani afu sasa sometimes you can never even handle it, kwa sababu unaweza ukaenda kumwambia kwamba baby, nimekuta message mtu kasema baby, huyu ni nani? Alafu akakwambia baada ya kukujibu nani anakuanza, kwa nini umeshika simu yangu?
Shika simu yangu.
Yaani anahamisha ule mjadala.
Ule ujadala.
Sasa wewe unang'ang'ania kwamba niambie huyu ni nani, naye anakwambia tuanze na wewe, kwa nini umeshika simu yangu? Tayari inakuwa ni mvurugano.
Kabisa.
Kwa kama unataka kuangalia, jipange.
Bora mimi nasema kama unaangalia angalia, afu tulia kama moja.
Ehe, tafuta hekima ya kujua, utajua utafanyaje.
Alafu tafuta hekima ya kutumiaje au kumshirikisha Mungu, kusali, kuombea.
Mm.
Sasa mwingine anakuambia mimi nataka nijue ili nijue naombaje.
Mm.
Well and good. Fahamu afu omba, lakini ili ufahamu ili ule uende ukalete ugomvi, unaweza ukaingia kwenye shida kubwa. Lakini mawasiliano kwenye maana ya kuzungumza. Kwenye kuzungumza kuna umuhimu sana wa kuimarisha mawasiliano yenu, kuambiana ukweli.
Mhm.
Yaani hii ni muhimu mno kuliko kitu chochote. Yaani kuna umuhimu mke na mume kuwa na namna ya kuzungumza. Tena kuzungumza in a way mko calm. Yaani kwamba labda mna ugomvi, tulieni kwanza, jipeni muda, afu kaeni chini muongee. Au kuna kitu, kuna situation unaona haiko sawa, badala ya kukurupuka. Tena hii naomba niwapeleke kwa wadada, watoto wa kike.
Wazee wa kupaniki.
Yaani kupanic hakutokusaidia.
Eh.
Yaani wewe kwanza, mimi nashauri kwenye mawasiliano kuna T tatu.
Eh.
T ya kwanza ni tone.
Mm.
Okay, so ya kwanza sio tone, ya kwanza ni timing, ya pili ni topic, ya tatu ni tone.
Hapo hata mimi nimejifunza leo. Niko sijui hiyo.
Hiki kitu cha msingi sana. Ya kwanza nimesema ni namna, yani timing. Ni muhimu sana kwa unajua watoto wa kike huwa hatuwasiliani, tunalalamika.
Mm. Mm.
Yaani ukimuuliza ndio wanawake wanaongea sana na wanaume hawapendi mtu anayeongea.
Hawapendi mtu anayelalamika.
Sasa ukitaka usionekane wewe ni mlalamikaji, ni mzungumzaji unapuyanga. Unajua kwa nini tunaonekana wanawake walalamikaji? Kwa sababu kwanza tuna panic, alafu tunaendeshwa na hisia. Kwa hiyo nikienda pale nasema hivi kwani kuna hiki hivi kwani umefanya hivi?
Mm. Mm.
Alafu hatupangilie vitu. Yaani nitaongelea message za mwaka juzi na ndio maana zile message za mai wako.
Ehe.
Alafu na siku ile ndio maana ulichelewa kunifuata.
Ndio hata haelewi.
Yaani nachanganya, ndio maana ndugu zako hawanipendi. Yaani katika sasa mwanaume, unajua wanaume huwa wanatumia logic.
Mm.
Hawezi kushika vitu vingi kwa wakati mmoja.
Mm.
Kwa hiyo kama unataka kuwin, hebu base kwanza kwenye hapo sasa kwenye topic.
Moja moja.
Sasa tuanze na topic. Yaani chagua topic moja ya kuzungumza in particular day.
Ni ndugu.
Kwamba tunaanza na ndugu, tunaanza na mchepuko au uaminifu.
Ndugu na ukunifuata.
Yaani very simple.
Ehe.
Yaani wewe chagua topic moja afu jipange. Tena kama unaweza sweetheart, write it down.
Mm.
Andika kwamba leo tunaongelea, nitamwambia nini hapa, nitaongea hiki, ili unavyozungumza naye, zungumza naye kwa hekima, alafu atakuona kwamba umejipanga na unajua unachokitaka.
Mm.
Lakini ukichanganya topic, yani ushaharibu na atawini kila argument.
Mm.
Ya pili ni hiyo timing, muda. Unamwambia muda gani?
Mhm.
Wewe unamwongelesha mtu anavaa viatu anataka kutoka.
Mm. Hata kazini.
Unamwongelesha mtu marafiki zake washampigia simu, wana sehemu na alishakwambia kwamba they are going somewhere.
Mm.
Alafu mwambia sasa, alafu kama hujaondoka tuongee.
Mhm.
Sweetheart.
Wakati muda wote alikuwepo hapo.
Yaani atakuwa anaongea na wewe lakini akili yake ipo hapo. Yaani utasababisha kwanza ugombane naye ugomvi mkubwa, na atakuona wewe unamuingilia kwenye mambo yake ya msingi, kwa sababu mwanaume huwa ana focus kwa jambo moja.
Mm.
Hachanganyi mambo. Kwa hiyo ukianza sasa, kama hujaondoka subiri kwanza. Hivi ndugu zako siku alivyojibu kwenye group la familia ndio walikuwa wanamaanisha nini? Anaweza akageuka akakuangalia, afa akasema upendi ndugu zangu. Afa akamaliza kuvaa viatu afa akaondoka.
Mm. Na ndo aliondoka nalo kichwani kwamba upendi ndugu zangu.
Na akirudi atauwasha moto usiamini. Kwa timing very necessary.
Mm.
Mjue mtu wako. If you ask me, mi muda mzuri wa kuongea na mume wangu vitu serious ni weekend, kwa sababu I will get all the attention I want.
Atakuwa ametulia, hana kazi.
Au yes, jioni amerudi ofisini. Yaani at least he will listen to me attentively. Tofauti na hapo nimechemka. Lakini hii T ya tatu ni tone.
Mm. Hapo kwenye toni hapo, toni hapo.
Tone. Matamshi.
Eh.
Unatamka kwa sauti gani? Je, kumbuka yule ni kiongozi.
Ehe. Mm, kwa familia.
Either you like it or not. Unamfokea. Yaani wewe,
Mdomo, mdomo.
hata yani hata kama una point kiasi gani sasa unijue, naye anakuonyesha sasa. Unajua wanaume wako hivi, if you are sweet he will be sweet. Ukivuta, yani Teresa, ukivuta anavuta mara 100.
Mm.
Yaani ukisema nimuonyeshe huyu anakuonyesha mara 100 yake.
Eh.
Kwa hiyo tone ni muhimu sana. Yaani jitahidi kunywa maji, tuliza hasira.
Mm. Hisia baba.
Ongea taratibu. Tena ukiongea taratibu ndo unaweza wallahi na hapa kwa Mwenyezi Mungu ukamtia mpaka singi na akakusikiliza. Lakini sasa wewe mimi si anasema okay, so unajua sana endelea kujua.
Mhm. Sasa endelea kuongea.
Yes.
Na pia tujue familia au marafiki wanawezaje kusababisha migogoro kwenye ndoa.
Familia, marafiki au tunawaita wadau wa ndoa.
Mm.
Sababu ndoa ni watu wawili, wewe na mwenzi wako.
Mm. Mhm.
Nyinyi ndo mtaamua marafiki, ndugu wanaingiaje. Usipokuwa makini, yani ndugu zako uliozaliwa nao kabisa, wale unaowapenda au baba mama, wanaweza wakawa sababu kubwa sana ya kuharibu ndoa yenu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa nini? Kwa sababu wewe umelelewa kwenye familia, mko na principle na taratibu zenu za kwenu za kina Mbulumi, sawa eh?
Za kwenu. Ehe. Mm.
Umekwenda kwa kina Mwinchete, wako na zako.
Ona kwao.
Ushafahamu?
Mm.
Sasa kwenu wewe wanakupenda, unajua familia ni watu ambao they love us so naturally, yani wanatupenda kwa mapenzi sana. Sometimes yale mapenzi yao yale yanaweza kuwa sababu kubwa ya nyinyi kugombana. Kwa nini? Kwa sababu mama, baba, si dada yako anaweza akaingilia ugomvi wako wewe na mume akaubeba. Kwani unamfanya hivi mdogo wangu?
Lakini sababu damu nzito kuliko maji, hata kama una makosa atakuwa tu upande wako.
Kwanza mimi niseme ukweli, kuna shida moja.
Mm.
Sasa sisi wanawake, mimi nikigombana na Ali wangu, nikienda kusema kwetu, nitasema mabaya ya Ali yote, afu mimi ya kwangu sitosema hata moja.
Mm. Usemi hata moja, uwezi.
Siwezi kusema kwamba alirudi nikamjibu, yani nikamjibu afu nikambetulia midomo. Ah, sasa mimi nashangaa karudi kafika tu anaanza kunifokea. Hivi kwani nini kosa la kunifokea mimi? Lakini sisemi we anakufokeaje, kwani hichi ni kitu cha kukosea mtu jamani?
Na wenyewe wale wanaanza kuambia hawezi kupokea hivyo. Mm. Mm.
Lakini sisemi kwamba alivyorudi labda sikumsalimia hata kumsalimia, nikaanza tu kumwambia vitu. Ah, hiyo nafunika.
Mhm.
Sasa wale wanaichukua uliowaambia wewe, na mbaya ni kwamba mapenzi yao kwetu anachukua kwamba huyu ni mtoto wetu tunampenda. Alafu kuna ile alifanya, unajua kuna vitu mimi naweza nikavionyesha kwa mume wangu kwetu nisivionyeshe. Kwa mfano mimi niko miaka 16 kwenye ndoa, mume wangu ananijua zaidi kuliko sasa hivi wanavyonijua hata mama yangu.
Mm. Mhm. Mhm.
Kwa sababu mama yangu mimi hajakaa na mimi, naweza nikakata miezi miwili sijamuona.
Eh.
Kwa hiyo kuna tabia mpya ambazo nimezidevelop hawazifahamu.
Ah, develop hawazifahamu.
Sasa nikienda nyumbani wale hiyo tabia hawaijui, so they will stand by me.
Mm. Mm.
Na hiyo ni kweli. Tena mimi naweza nikajitolea mfano mimi mwenyewe. Miaka 5 ya mwanzo ya ndoa haikuwa rahisi kwangu, lakini nilichangia kwa kiasi kikubwa.
Mm.
Vitu visivyokuwa vitu, ugomvi usiokuwa na maana, nishaenda nyumbani, nishajielezea vibaya mno, yani naelezea mapungufu yote ya mwenzangu, afu ya kwangu sisemi.
Unajimaliza dada. Mm.
Wale wana side na mimi, hamna, weka hapa hapo na mtoto huyu mmoja, huyu mmoja huyu atalipiwa ada, kwani ada shilingi ngapi?
Mm. Mmoja. Wazazi sasa kwa kuwahurumia watoto wao.
Yani sio wazazi tu, kaka yangu, dada yangu, yani wameteam up na mimi.
Eh. Mm.
Kwa hiyo usipokuwa makini, ndugu zako wanaweza wakawa sababu. Na wewe mwanamke, mwanaume, yani mke mume, ni daraja la kufanya either mwenzio awapende ndugu zako au awachukie.
Mhm.
Kwa nini? Kwa sababu wewe ndo utaamua uchome lile daraja au ulijenge.
Ndiyo. Mm.
Yaani uwe kiunganishi au useme kila ukienda kwenu unasema mabaya tu, watamchukia.
Mm.
Kwa sababu kumbuka, mama yako wewe ampendi mumeo, yani hana mahusiano naye, wewe ndo mwenye mahaba, na ndio maana yako
Mm. Eh. Wewe ndo una mahaba. Na walimkubali wewe kwa sababu yako. Kwa maisha ukishaanza kuona ushaonyesha udhaifu wake na hiyo ataona hivyo hivyo.
kabisa. Kwa mimi nikitaka eti mama yangu asimpende mume wangu, niende tu nikaseme mabaya yote, yani mama yangu anamchukia dakika 0.
Mm. Mhm.
Kwa sasa mama yangu ampendi, no no no, ni wewe ndio umesababisha kwa kiasi kikubwa mno, kwa sababu wewe umeenda kusema mabaya mabaya.
Mm. Ni wewe ndo umemfanya asimpende. Mm.
Marafiki bwana, usipokuwa makini lazima uweke mpaka.
Mm.
Yaani ujue kuna marafiki wana muda, hata kama ni BFF kiasi gani, lakini wana muda wao na wana nafasi yao, kwa sababu kiuhalisia ukishaingia kwenye mahusiano, mumeo ndo anaanza namba moja, hata ndugu zako, hata mamako mzazi, hata baba yako, anaanza mume kwanza, afu ndo anafuata.
Mm.
Yaani wewe unatakiwa utengeneze familia unayokwenda na sio familia uliotoka, kwa sababu familia uliotoka tayari una mahusiano nao. This one is new. Hii ya huku ndo inatakiwa ijengwe. Kwa lazima nguvu kubwa uwekeze huku. Kwa hata kwa marafiki ndio hivyo. Sasa kwanza mimi Teddy nimetoka naye mbali.
Mbali. Haya, ungeenda kwa Teddy.
Ukipenda basi kwa wewe Teddy. Yaani mume wake kukuza ni akianza kwamba unajua nini? Sawa, Teddy rafiki yako, lakini hebu angalieni. Yaani unatakiwa wewe ubalance. Yaani usimuoneshe kwamba mumeo wewe Teddy ndo Teddy, yani ndo yeye ndo muhimu kuliko yeye.
Mm. Mm. Kuliko yeye.
Inamthreat. Yaani hakuna mtu anayependa hivyo duniani.
Mm.
Hata babako, yani kwamba umwambie mume wangu, yani my dad, mimi babangu mimi.
Mm. Hey, Gen Z na my daddy tena.
Umeshaona nilishia kuenda kesi moja, yani binti anamwambia sasa mume wake, yani mimi babangu.
Eh. Mm.
Hey, uniambie kitu. Sasa mwanaume analibeba, sasa ungekaa kwa babako sasa.
Sasa ungekaa kwenu.
Mwanaume analibeba babake akipiga simu, yani kila anachofanya babake binti ndo anakisifia. Yaani babangu bwana anajua kutafuta hela. Okay. Mwanaume anaimeza. Yaani wanaume wana wivu mpaka hata kwa watoto wao.
Mm.
Yaani mimi ukipata mtoto, ukiongeza mtoto wangu, anasema okay, kwa mimi sina umuhimu tena humu ndani.
Mm. Mm. Tena umuhimu umshamia kwa mtoto sasa hapo.
Sasa you can imagine. Kwa hiyo cha muhimu ni kuhakikisha kwamba unaweka mpaka.
Mm. Mm.
Yaani kuna muda wa rafiki, spend night time, enjoy night fine. Lakini usitake kumuonesha mwenzi wako kwamba marafiki zako ndio wa muhimu sana kuliko yeye.
Mhm.
Hii inaenda hata kwa wanaume, tena wanaume zile outing za marafiki zako sawa, ukishaoa muhimu sana kupunguza.
Mhm. Mm.
Yaani ziweke, mweke mkeo mbele. Sawa, unaweza washikaji zako usiwaonyeshe ili wasikucheke.
Mm.
Wengi huwa wanaogopa huyu kashafunikwa na mkewe, lakini unaweza usiwaonyeshe, lakini wewe ndani yako unajua, na ukirudi nyumbani una balance.
Eh. Eh. Ehe. Mm. Mm.
Yaani unamuonesha huyu mkeo kwamba yeye ni wa muhimu kuliko marafiki zako.
Na ni kweli naona kwenye harusi nyingi sasa hivi wale wanaofundisha watu mafunzo kwenye harusi wanaweza kukwambia binti au wakamwambia mkaka kwamba punguza idadi ya marafiki ambao hawajaoa hawajaolewa.
Ndio.
Wewe hili unalisemaje? Kuna ukweli hapo?
Yaani kuna ukweli, kwa sababu rafiki ambaye hajaoa hawezi kufeel a pinch. Yaani hawezi kuhisi ile kwamba Mke ana umuhimu kiasi gani, kwa sababu yeye hajaoa, yeye bado bachelor, ana have fun na kila kitu.
Mm.
Lakini pia ni unajua mara nyingi kijana akiwa hajaoa anaweza pia akawa anajaribu jaribu wasichana wengi. Sasa ile akiwa karibu na kijana ambaye ameoa inaweza ikamtisha, akaona kwa mimi tena ndo nishafunga mlango wa kukaribisha wasichana wapya. Kwa hiyo inaweza ikamtisha. Na ndio maana hata sisi wanawake huwa hatupendi mwanaume ambaye ana marafiki ambao hawajaoa. Yaani unatamani mumeo awe na marafiki ambao wameoa ili ajue okay, kwa maana mimi na mke na mimi na mke. Kunakuwa kuna kaustaarabu, lakini pia wanaongea lugha moja. Hata wakikaa maongezeo, kapigiwa simu kaambiwa gesi imeisha.
Una
Kapigiwa simu kaambiwa si mtoto huko ana homa, anawahi.
kabisa.
Sasa unakaa na bachelor anapigiwa simu na nani? Kila akipigiwa simu, niambie babe.
Anakuwa yale akili yako inarudi nyuma baada ya kukomaa kwenda mbele.
Umeshaona eh? Yes, kabisa.
Tumeongelea kuhusu malezi kwamba mnatoka katika familia ambayo mnakuwa na malezi tofauti, mnakuja nyinyi katikati mna merge. Wewe uliwezaje au binti anawezaje kuhakikisha kwamba anakutana katikati na yule mwenza wake ili kuepuka migogoro ambayo pengine inapelekea ndoa kuvunjika?
Wanasema marriage is not for the weak.
Jamani, mtatuua.
Yaani kwanza ndoa sio kwa ajili ya werevu na wajuaji sana. Kwa hiyo ukiniuliza mimi niliwezaje, kwanza nakumbuka nimesema miaka 5 ya mwanzo haikuwa rahisi. So nilipitia changamoto of course za kupishana katika hali ya kawaida tu, lakini sasa tena kwa sababu nina ule najibaba mimi bwana bado mrembo na nini, yaani usinisumbue.
Bado nalipa.
Kwa hiyo nikarudi nyumbani. Of course nilirudi nyumbani 3 times kabisa, mara tatu tofauti. I remember narudi nyumbani, babangu kuna siku alinikalisha chini. Babangu mimi ni ana hekima sana, akanambia ndoa ni maamuzi. Je, wewe dhumuni la kukaa kwenye ndoa ni nini? Yaani una dhumuni gani? Yaani dhamira yako ni ipi? Je, kujenga familia? Kujaribisha? Kuna wengine anakwambia kabisa ni yes.
Nitaona kama nitaweza.
Ehe, naweza. Yeah, subiri nikajaribisha. Na mwingine anakwambia I don't believe in marriage. Yaani kuna mwingine anasema okay, let me get married, lakini mimi nataka tu nipate watoto, lakini siamini katika ndoa. Sasa wewe dhamira yako ni nini? Kwa mimi baba alivyoniambia vile, that was a wake up call. Nikasema okay. Na babangu hanaga maneno mengi. Anakwambia afu kwa sura fulani vya kazi. Nikasema eh. Kwa nikajiuliza mimi nataka nini? Nataka nilee watoto peke yangu au nataka nilee watoto na mwenzangu? Je, nataka kutengeneza ndoa yenye amani na inakuwaje mpaka iwe na amani? So nikajiambia ukweli, nakosea wapi? Hivi nakosea wapi?
Wewe mwenyewe ukafanya kikao na halmashauri yako ya kichwa.
Mimi mwenyewe kabisa. Nifanya kikao ya kichwa kwamba okay, sasa Sizia, let's sit down. Mimi kama hivi nakosea wapi? Hivi katika haya yote nayolalamikia kwa mwenzangu, mimi nachangia kiasi gani? Kwa niliamua kujiambia ukweli. Katika haya makosa, hii migogoro nimechangia kwa kiasi gani? Lakini nikaweka azimio ya kuacha vitu ambavyo sivipendi. Mojawapo ni kukata mkia wa kwenda kusema mambo yangu ya ndoa kwetu. Hiyo ilikuwa ni hatua ya kwanza.
Ilikuwa ngumu sana.
Ngumu sana kwa sababu nishazoea. Yaani mimi simoja mama, yani basi leo hali huku machozi mengi hata kama sio kitu cha kulia. Kwa hiyo nikasema no, hii kwanza namuumiza mamangu. Yaani mamangu ukishampigia simu atakupiga.
Ndio.
Vipi? Amshaka sawa. Mimi bwana mama wewe muache atajua mwenyewe. Yaani hizo maneno mengi yani hivi.
Akai kwa raha kule.
Nikagundua kwamba no, hii inamuumiza mzazi. Alafu pia navunja ile daraja kati ya mume wangu na kwetu. Kwa hiyo nikaamua kukata mkia. Nikasema no, naacha hii tabia. Kitu ya kwanza. Lakini pia nikajiuliza hivi mume wangu vitu gani ambavyo hapendi kwangu mimi navifanya? Okay, tabia sometimes kuna mpya zinazokuja, lakini zile ambazo unazifanya sasa hivi nikaamua kuzishughulikia. Kiukweli kabisa mapungufu yangu ilibidi nikae chini na kuyashughulikia. Ikiwemo kubeba majukumu ya mke, yani namna ambavyo mimi nimeolewa na a very traditional man. Yani ni mle mtamaduni haswa, yani anataka kwamba I want this, I want this, I want this. So naweza kuyabeba haya? Okay, naweza. Nitayafanya basi. Nikaanza kuyafanya yale ambayo anayataka. Kwa sababu mume ni kiongozi. Unless otherwise tuendelee kuvutana.
Kwa hiyo cha kwanza, yaani sio cha kwanza, lakini tulichojifunza hapo kutoka kwako, ili uweze kumerge, yani kwenda sawa na yule mumeo au mkeo, lazima kwanza ujue unataka nini kwenye hiyo ndoa.
Yes.
Ukishajua unachotaka, inamaanisha utaweza kujitune kuwa vile ambavyo mwenza wako anataka.
Mwenzako anataka. Inaweza sio 100%, lakini at least you can try your best. Lakini nikatafuta washauri ambao ni very independent. And here I will say it mara nyingi kwa sababu huo ndio uhalisia. Very independent kivipi? Yani watu ambao sio ndugu zangu, sijazaliwa nao, nimekutana nao ukubwani, na watu ambao wamenizidi umri, watu ambao wana ndoa za miaka mingi kuliko mimi, lakini the people they can tell me the truth.
Now they can't take side.
Unajua ubaya wa kwenye migogoro ya ndoa huwa wengi hawaambiwi ukweli kwamba wewe Teresa umekosea.
Sasa mimi naenda kumwambia shoga yangu. Shoga yangu lazima awe upande wangu. Naenda kumwambia mama yangu, lazima side na mimi.
Yaani ataside na wewe. Sasa lazima upate mtu ambaye anakuambia my dear, mimi na dada yangu mmoja anaitwa Damaria Mkisimbe. Yaani siku zote huwa ananiambia ukweli na huwa nikiona jambo nishalibeba hili Damaria. Nikienda kumwambia ananiambia sasa nikwambie my dear, Sizia, ulichokosea wewe ni hiki. Yaani ananiambiaga mpaka anasema kama vile anajiangalia kwenye kioo.
Ulikosea hapa, yani dada shoga yangu huwa nasutu.
Unarudi nyuma mwenyewe.
Najua ukweli nimekosea wapi, alafu nasema hey, kumbe nilikuwa nimechemka eh.
Mm.
Sasa akishaniambia vile, it's like kama ameniamsha usingizini, yale yote ambayo nilikuwa na justify na kuona sikukosea, najiona niko sawa, naanza kurudi sasa kwenye ukweli.
Mhm. Mm. Unajiona uko sawa. Mm.
Ananiambia sasa, sweetheart, unataka tuendelee kukaa kwenye ndoa mama eh?
Mm. Mhm.
Do the right thing and you know the right thing ni nini.
Mm.
Tofauti na hapo, na huwa mara nyingi yeye ndo ananiambia marriage is not for the weak.
Mm.
Yaani wewe lazima uwe strong, lakini muhimu zaidi ndoa sio kwa ajili ya werevu.
Mm.
Yaani lazima ukubali somewhere somewhere, ukubali kuwa mjinga. Yaani na sio kuwa mjinga kwa bahati mbaya, unajua wakati mwingine tunatumia nguvu nyingi, akili nyingi kutaka ndoa zikae sawa.
Eh.
Lakini wakati mwingine ni wewe tu kuwa mpole na kumwambia baby I'm sorry.
Mnasikia jamani? Au ni mimi peke yangu?
Yaani saa ingine hata hujakosea sana lakini yaani baby I'm very sorry.
Eh.
I admit kwamba I made the mistake. Mwambie nimekosea. Alafu utaona naye mwenyewe anaweza kusema ila kweli na mimi kuna kitu kweli nilikosea.
Anaanza kuomba msamaha naye peke yake.
Tena hii mimi naomba niwaambie ukweli watoto wa kike. Ukiona ndoa imesurvive kwa muda mrefu, jua mwanamke kuna namna amesimama na kukubali kuwa mjinga na kukubali kuwa mpole na kukubali kutengeneza ndoa yake.
Kwa hiyo kama uko tayari subiri binti.
Yaani kama wewe kama ni mwerevu sana, endelea kukaa kwa babako.
Unajifanya unajua.
Wewe werevu leta kwenye mahaba hapa, leta kwenye TBC hapa, TBC2, umeshanielewa eh?
Ah! Eh. Mm. Ukifika nyumbani ukishavua viatu.
Wewe ukishafika nyumbani, yani degree yako, masters yako tundika mlangoni, nenda ukawe mke.
Mm.
Na kuwa mke ni kuwa chini, sio chini kwamba kukandamizwa, hapana, ni kuwa chini kwenye kutawaliwa.
Mhm. Ndio.
Na kutawaliwa na nani? Mwanaume.
Mm.
Na lazima umruhusu awe kiongozi ukitaka kufurahia.
Mm.
Na kuwa kiongozi maana yake nini? Lazima umtii.
Mm.
Na utii ni bora kuliko upendo.
Utii.
Yaani mwanaume ni bora umtii kuliko umwambie nakupenda.
Mm. Mm. Mhm.
Yaani you saying I love you baby, baby you know what, and you are the man of my life and everything.
Mhm. Mm. Mm.
Inaweza make sense kama haumuoneshi kama unamtii.
Mhm. Sasa kuna mama mmoja tena alikuwa mtumishi, nilikuwa nasikiza jana kuna clip. Akanasema unajua Mungu ndio maana Biblia ameagiza wanaume kupenda wake zao, wanawake kutii. Ametupa vile vitu ambavyo anajua hatuwezi. Wanawake tunaweza kupenda lakini kutii ni ngumu, na wanaume inawezekana akaweza kutii lakini kupenda ni ngumu.
Yes.
Ndio maana amekupa kitu wewe usichokiweza. Kwa hiyo sasa nyingine ni sasa kwa nini nitii? Lakini ndio Mungu amekupa hilo kwa sababu anajua huwezi, ila utaweza kwa sababu ya huyu uliyemchagua kuna nini.
Ndio Mungu ametaka. Na Mungu alijua kwamba wanaume, unajua kwa nini wanawake tunaweza kupenda?
Mm.
Kwa sababu tunapenda kupendwa. Yaani mwanamke mfanyie vyote hii sasa nawapa kodi kaka zangu eh.
Mhm. Mm.
Fanya vyote lakini mpende, affection, gusa mkono bila sababu, mkumbatie bila sababu, yani hapo umeshamuini. Kwa sababu wanawake tunapenda ile kubebishwa bebishwa.
Mm.
Lakini wewe ukionyesha eti unanijali afu usielewelewi, yani hiyo haitoshi.
Mhm.
Lakini mwanamke anapenda, yani anapenda kupendwa. Lakini mwanaume yeye anapenda kupewa heshima yake ya wanaume. Yani akirudi nyumbani ajione yeye ni mwanaume, kwa sababu huku kwingine kote anaweza asipate nafasi ya kuonyesha.
Mm. Yes, yes.
Kazi anaweza akafokewa na bosi, washikaji zake wanaweza wakamzingua, lakini akirudi nyumbani akafeel kwamba I am home.
Yeah. Mm. Hapa ndo mahali pangu pa the king of the house.
Na hapa yani kila mtu vipi, yes, anaona yeah.
Mm.
Na vitu vyenyewe ni vidogo tu, yani jamani, kwani kumnawisha mtu mikono nayo ni kazi?
Kuna kunawisha na msemi. Basi sawa. Kingine ambacho ningependa utuambie wewe ni ukiachana kwa mtangazaji hapa, public speaker, unazungumza pia na watu wengi hasa ambao hawa ndoa zao ni changa. Ni dalili gani ukiziona katika ndoa? Ukiona hii ndoa unasema hii ndoa inaelekea kuvunjika. Ni vitu gani ukiviona unaona hivyo? Labda utuambie, inawezekana kuna mtu yupo katika situation kama hiyo lakini hajui.
Kwanza afu hajui. Okay.
Mm.
Cha kwanza ni kukatika kwa mawasiliano kwa muda mrefu.
Mm.
Kuna ile unajua kwenye ndoa na nitawatisha nyie ambao hamjaingia kwenye ndoa.
Cheka.
Yaani kuna muda mnaweza mkagombana mpaka mkajikuta hamzungumzi. It's very normal.
Mm.
Inatokea kwenye ndoa nyingi. Kuna tunasema kununiana eh. Tena kuna mwingine sasa inategemea mwingine ana mwanamume, mwingine ana mwanamke, au wengine mnanuna wote.
Mm.
Sasa hiyo. Kwa hiyo mkiona hamwasiliani, yani hamshirikiani kwa maana ya kuzungumza na kuongea hata vitu vya msingi, labda hata mambo ya watoto, kwa mfano labda mna watoto tayari.
Mm. Mm.
Lakini mmeona mna ugomvi kiasi ambacho hamuongelei hata mambo ya watoto, hamuongelei chochote, hata kama kuna mgonjwa, sijui kuna msiba, nyie hamuongei.
Ya watoto Mambo ya nyumbani. Mm. Mm.
Kwa sababu sometimes mnaweza kukuta mpo kwenye ugomvi, afu mtoto anaumwa homa kali usiku wa manane.
Mm. Kabidi mpatane hapo hapo.
Inabidi baby, we baba Sabrina, amka. We baba, yani unawaamsha sasa, yani hapa sasa inabidi twende hospitali. Sasa mkiona mpaka mtu labda anakuamsha, huamki, hamshirikiani hata kwenye hilo, unajua hapa kuna shida, mnakuendea sio pazuri.
Mm.
Especially kama kumetokea tatizo au kuna jambo la msingi ambalo lilipaswa hata kama yani ugomvi wenu usiwe sababu, muweke pembeni. Hata kama mtu aongea mambo mazuri, lakini mjadili lile, ujue hapo tayari kuna changamoto. Lakini kitu kingine kigumu sana, mkiona hamshirikiani kwenye tendo la ndoa.
Mm-hmm. Hapo.
Hapo hapo.
Kwa sababu hiyo ndo maana halisi ya ndoa. Yaani ndoa bwana ni tendo na ndo la ndoa.
Ndio maana limeitwa tendo la ndoa.
Yes, japokuwa tusikiza wanaanza kufanya kabla lakini tendo la ndoa, kwa sababu ndoa ikitokea afu hakijafanyika tendo la ndoa, hiyo sio ndoa, unajua. Inavunjwa kabisa na inaruhusiwa kabisa kwenye dini zote mbili, Wakristo na Waislamu kabisa. Na ndio maana ni muhimu sana ule usiku wa ndoa mshirikiane kimwili. Kwa hiyo ukiona mmefikia stage hamwezi kushirikiana kwenye tendo kwa sababu ya machungu mnayopitia au magumu, ujue hapo kuna shida kwamba hiyo ndoa inakoendea sasa inakwenda kuvunjika, kwa sababu kushirikiana kwenye tendo ndiko kuna kuwaunganisha kimwili, lakini kiroho pia, kwa sababu tendo lile ni zaidi ya kufurahisha, ile ni ibada.
Hapo kuna shida.
Yaani mnaofanya tendo la ndoa kwenye ndoa ni sawa sawa na kuamka na kusali. Sasa mkiona hamwezi kufanya hiyo, tayari hapo mjue hiyo ndoa inakoendea sio pazuri.
Hapo tayari hapo inaenda kufa.
Lakini dalili nyingine, ukiona hakuna kati ya nyinyi wawili mmoja wenu anayepambana kutafuta suluhu, yaani kwamba wote mmevimba, wote mmekomaa, kwamba hakuna anayesema hey, let's talk.
Kutafuta suluhu.
Hata kama kibabe, unajua mwanaume anaweza kaja kibabe, hebu njoo tuzungumze
Tuongee, lakini at least kuliko asiseme chochote.
chochote. Yaani kimya kimya kimya, ni hamna anayesema tuzungumze, hamna aliyekwenda kushtaki. Unajua hata ile kushtaki, yaani hata kwa mtu, yaani unajua tayari mwenzako anatafuta suluhu. Hakuna anayetafuta suluhu. Ujue hapo tayari shida ni kubwa na hii ndoa inakoendea inakwenda kuvunjika.
Sababu nyingine naweza nikasema pia ya ndoa nyingi za vijana kuvunjika pengine inaweza kusababishwa na kutozungumzishwa kabla. Sasa hivi unajua mambo yamekuwa mengi, tunakuwa busy na kazi na nini. Sio kama zamani bibi harusi anaweza kaa kwa mwezi ndani anazungumzishwa na wazazi, akienda kule anajua cha kufanya. Sasa nataka utuambie kuna umuhimu gani wa huyu bibi harusi au bwana harusi kuzungumzishwa kabla ya ndoa?
Yaani kama kuna kitu familia inatakiwa zizingatie ni la kuwazungumzisha maharusi kabla ya kufunga ndoa. Sisi kwetu kwenye familia yetu, nakumbuka mimi wakati naolewa nilizungumzishwa, lakini nilizungumzishwa very late. Very late.
Na wengi kule wanazungumzisha very late.
Yes.
Na wengine wanazungumzishwa ukumbini, unakuta ndo ameletwa mtoa mada, we siku moja mimi naelewa na zile eka eka wigi limefanyaje, makeup ilifanyaje mpaka nimefika ukumbini.
Yani ile yani unamtafuta shoga yako kama yupo kama kawai, yani umeshaelewa pale unakuwa hauko sawa.
Una wenge. Ehe.
Kwa hiyo ni vizuri zaidi mabinti na vijana waambiwe. Mimi nakumbuka mpaka naolewa, ndio yale nilosema mwanzo, mtazamo au matamani, matarajio. Nilikuwa nimeolewa mimi, babangu na mamangu wanakaribia miaka 50 ya ndoa. Mpaka anaingia kwenye ndoa. Yaani nilikuwa na mtazamo chanya wa ndoa kiasi ambacho nilikuwa siamini kama watu wanagombanaga. Nilikuwa najua ni marriage is, yani sababu babangu na mamangu sijai kuona wakigombana.
Wakigombana.
Kwa mimi nimeingia kwenye ndoa najua ni watu hawagombanagi, vitu viko sweet sweet.
Hawagombanagi, wanaishi tu.
Sasa nimeingia nakutana na kasheshe, na pengine ndio maana miaka 5 haikuwa rahisi. Kwa hiyo ni muhimu sana kijana kuambiwa. Tena hii huaga vijana hawaambiwi. Tunaashumu kwamba huyu kijana wa kiume ashaingia kwenye mahusiano. Yaani kuweza kutongoza, kuweza sijui kukutana na binti kimwili, sijui yeye kuweza kuwa na wasichana wengi haimaanishi kwamba yuko tayari na anafahamu kuhusu ndoa. Kwenye ndoa kuna majukumu, kwenye ndoa kuna taratibu, kwenye ndoa kuna misingi ambayo majukumu ya kijana wa kiume na wa kike ni tofauti. Kuwa mume kwenye ndoa ni swala la muhimu sana kuliko kuwa mwanaume. Yaani sio kila mwanaume kwenye ndoa ni mume.
Kuna tofauti, kuna tofauti.
Kwa sababu kuwa mume lazima usimamie kwenye majukumu ya mume, na lazima kijana ayajue. Anayajuaje? Lazima aambiwe na waliomzidi.
Na waliomzidi.
Kwa mfano mimi kwetu ilibidi ni introduce hiyo, nikasema jamani, tena nikaa na baba na mama, nikamwambia baba na baba yenu na familia, nikamwambia jamani, kuna haja ya vijana wanaooa kwenye familia yetu waongeleshwe, na kuna umuhimu wa mabinti waambiwe, tena tusisitize zaidi. Kwa sisi tunachofanya, huwa binti yule anaambiwa muda mrefu zaidi, na pia huwa tunafanya ni kama some sort of kitchen party, sio niiteje, lakini ya ndani, na huwa ina watu wachache sana. Na mara nyingi kunakuwa kuna key person anayezungumza na wachache wanaongezea, lakini na huwa tunamwambia ukweli. Mimi nikikutana na binti anataka kuolewa, nampa facts
Back to back, uelewe.
kabisa, na sio fantasy, yani namwambia ukweli kwamba sweetheart, kuwa mke ni majukumu. That's why I said love is not enough. Yani kwamba tu I love this guy, no, haitoshi. Yani baada ya upendo unafuata majukumu, unaweza kuwa mke.
Okay.
Na sweetheart, if you huwezi kuwa mke, please don't. Usiingie kwenye ndoa.
Subiri kwanza au kawazungumzishwe, ujipime hivi kweli naweza au bado.
Yani either yes. Chagua, jifunze na uone kama unaweza, na ukiona huwezi kuwa mkweli, jamani, sio lazima sana. Japokuwa ndoa ni muhimu, lakini kuliko ukatusumbue, wewe bakia tu kwa baba yako na mama yako wewe.
Ndio. Bora ubaki. Sasa ningependa uzungumze na wale ambao wana ndoa changa na wanatutazama muda huu, au wale ambao wanaelekea kwenye ndoa, labda wapo kwenye uchumba hivi sasa. Ni mambo gani matano muhimu ungemwambia huyu binti au kijana ambaye anaelekea kwenye ndoa ili aweze kusurvive hata yakizidi, maana muda bado unaturuhusu, ili aweze kusurvive kwenye miaka 5 ile ya mwanzo ambayo Wanandoa wengi pamoja na wewe umetuthibitishia kwamba huwa ni migumu.
Sawa. Kitu cha kwanza ambacho mnatakiwa mkifahamu nyie ambao mnakwenda kuoana, mko kwenye uchumba, hatua za kwenda kuoana. Kwanza lazima kama hujaingia kwenye ndoa au hata kama kwenye ndoa changa, ni muhimu kujikagua upya na kufahamu majukumu ya mke ni yapi na ya mume ni yapi, na uyafahamu kiundani, uyakubali na uyabebe. Lakini kitu cha msingi unachotakiwa ujue cha pili ni kufahamu na kutambua ya kwamba wewe unaolewa au unamuoa binadamu na sio malaika. Kwa sababu ya kwamba huyu mtu ana mapungufu, amelelewa sehemu tofauti na wewe, ana vitu anavyoviamini ambavyo wewe huviamini, kuna vitu ambavyo yeye anavipenda ambavyo wewe huvipendi. Kwa hiyo lazima ukubaliane naye kwamba huyu somewhere somehow atakosea, somewhere somehow hatakuwa sawa, somewhere somehow atanikwaza. Kwa hiyo lazima ujue kwamba hauoi malaika kwamba utegemea awe kila kitu amenyooka kama rula. Hapana. Lakini kitu cha tatu, lazima ukubali ya kwamba huyu mtu amezaliwa, ana ndugu zake, ana jamaa zake na ana watu wake wa karibu. Heshimu hao watu na ukubali kuwapa nafasi na kuwa sehemu ya ndoa yenu. Lakini muhimu zaidi kuheshimu mipaka yenu. Ya mnaanza nyinyi kwanza, kwa maana anaanza mke, anaanza mume, afu ndo watu wengine wanafuata. Hata kama familia wana sehemu yao, lakini hawataki kupewa mbele, kuwekwa mbele zaidi na kuonekana kama wao ni watu wa muhimu. Kitu cha nne, migogoro yenu nyinyi wawili mnaweza kuitatua vizuri zaidi kuliko kushirikisha watu wengi sana, na muhimu zaidi familia. Yaani kushirikisha wazazi wako, kushirikisha marafiki, inaweza ikawa ni sababu kubwa ya nyinyi kutengana. Ni bora kutafuta watu independent ambao watakwambia ukweli na watakusaidia wewe kuwa bora zaidi. Kitu cha tano kwenye ndoa, yani Mungu ndio kila kitu. Teresa, mimi ukiniuliza how did I survive 16 years? It's God. There's time mimi kama binadamu nafikia mwisho nasema no, huyu kwani mimi ananionaje huyu?
Huwezi.
Yaani wewe, kwani huyu hali vipi? Yaani naona huyu bwana mimi basi.
Kiubinadamu.
Lakini ukiomba ukasali tena, inashauriwa, kwa mfano mimi ni Muislamu, ukiwa na hasira kwenye Uislamu tunashauriwa nenda kachukue udhu, alafu swali hata rakaa mbili, hata kama sio muda wa swala, swali rakaa mbili.
Na kweli unaona?
Mwambie Mungu nisaidie, niondoe hii hasira, nisaidie nimsamehe huyu mtu, wewe ndo ulinipa, mimi simuwezi. Kama wewe ni Mkristo, mbebe mpeleke kwenye madhabahu. Mwambie Mungu, mimi huu simuwezi jamani, huu ni msalaba umenipa, nisaidie kuubeba kama ulivyomsaidia Yesu kubeba msalaba wake.
Kamwombee.
Nisaidie ili nimudu, mimi mwenyewe siwezi hata nifanye nini.
Ndio.
Nipe nguvu, nipe mbinu. Utashangaa ulikuwa una hasira, una kisirani, ushasema mimi sitaki tena. Moyo unayeyuka, yani kama barafu. Hasira inaondoka, unakaa sawa na unashangaa, hivi ni mimi ndio niliyemchukia. Na unaweza kumuita na jina la mapenzi, wakati ushaanza kumuita Baba Sabrini.
Mungu ana maajabu yake.
Maana ukiwa na hasira unaweza kumuita Baba Sasha.
Ya mwenyewe anajua hapa kweli tumeshayakanyaga.
Hapa na yani mpaka huwa ananiambia nikishaanza kusikia Baba Sasha anajua
Najua tayari. Mambo si mambo.
Baby inakuwa hamna, lakini ukisali ukimwomba Mungu baby inarudi, you can call him majina yote ya mapenzi. Lakini mwenyewe huwezi. Sali, itolee ndoa sadaka kabisa, kwa kumaanisha mwambie Mungu, natoa sadaka hii kwa sababu ya ndoa yangu, nisaidie hii ndoa idumu. Na mwambie Mungu, mimi ni mdhaifu, mwenyewe siwezi, nisaidie kuacha tabia mbaya ambazo mwenzangu haziwezi. Kwa sababu kuna muda unaweza kuwa kuna tabia mbaya unazo afu hujui kabisa, na kuna mwenzako pengine anakuvumilia afu asemi.
Usijui Asemi
Sasa mwambie Mungu, yale yote yaliyojificha sirini ambazo mimi si hayaongewi baba huyu, nisaidie niweze kuyaacha kimya kimya, ili aone tu nimebadilika.
ambaye aongee.
Na vitu ambavyo havipendi nisaidie niweze kuvimudu. Yes, ndugu zetu tunawapenda, lakini jamani hapana.
Lakini kuna muda mwingine wanaishia kuharibu sasa.
Yaani ndugu yaani mimi naomba maumivu msituletee, pambaneni wenyewe.
Sawa, la mwisho kabisa ambalo ningependa tuzungumzie leo ni swala la dini, kwamba watu mkiwa na dini tofauti inawezaje kusababisha migogoro katika ndoa. Mlikuwa mnapendana mkakubaliana, sisi bwana tuna dini tofauti tuoane, lakini ni vipi swala hili linaweza likasababisha migogoro? Na je, ukikutana na binti au ukikutana na kijana ambaye ana mchumba wake wana dini tofauti, ungemshauri nini na wanataka kuoana?
Wewe hapo unataka kunigombanisha na watu. Mi bwana, mi niko very traditional, yani mimi ni kwenye swala la dini, mimi na kwa uzoefu wangu, haya ni maneno yangu mimi na huu ni uzoefu wangu mimi. Dini iko very sensitive. Sensitive in a way that unajua, tunatakiwa tuipe umuhimu wake kwa maana ya kwamba wewe umezaliwa Mkristo, umekulia kwenye Ukristo, si ndio eh?
Ndio.
Miaka yako yote umekuwa kwenye Ukristo, si ndio? Hivi kwa nini ukuwahi kuishi leo Mkristo kesho Muislamu kama dini haina umuhimu?
Lazima yani uwe na mfumo fulani wa maisha.
Mfumo fulani ambao wa maisha na ambao umejika. Na dini ni mfumo kamili wa maisha ya mwanadamu. Unaelezea kila kitu mle ndani.
Kwa mfano kama Uislamu unaelezea mpaka kulala, kuanzia unavyolala, namna hata ya kutandika kitanda, kwamba kabla ya kwenda kulala tunaelekezwa kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakung'uta kitanda ili kuondoa vitu vibaya vilivyopo kitandani, na kuna namna ya kulala, upande wa kulala. Yaani unaelezea kila kitu, dua za kuingilia chooni, everything. Sasa wewe ukiniambia kwamba eti dini mimi, yani wanasemaga wanawake hawana dini, sio kweli. Hiyo mimi naikataa.
Wanasema mwanamke hana dini.
Yaani mimi naikataa. Kama mwanamke hana dini, basi wewe Teresa anza kuishi wiki hii Muislamu, wiki ijayo Mkristo, afu uone kama ni rahisi.
Ningekuwa tu kimbuzi mbuzi, Au tungekuwa tubatizwe tu nini ambaye dini utaikuta kwa mmeo.
Ya, ehe, mnasubiri kwa mumeo. Umeshanielewa? Si hakuna dini, basi tuanze kuishi wiki hii Muislamu, wiki ijayo Mkristo. Lakini tumekuongoza na kukulea katika Ukristo kwa miaka yote. Kwa hiyo kwangu mimi dini ni very sensitive, kwa maana ya kwamba ina umuhimu wake, kwa sababu nimesema kwenye ushauri lazima mtanguze Mungu mbele. Sasa mkiwa dini tofauti tunaomba wapi? Kanisani, msikitini? That's number one. Lakini number two, pale kuna issue ya watoto. Unajua ndio maana nikasema love is not enough. Mkishaolewa, mkishaoana, kuna watoto watazaliwa. Wale watoto wanakuwa dini gani? Kwamba wakikua wachague.
Wanakuona mama anasali huku Uislamu, baba anasali Ukristo.
Umeshaona eh? Lakini muhimu zaidi, mwanaume ni kiongozi kwenye familia. Sasa kiongozi gani ataongozaje? Yaani anaongoza kwa mfumo upi?
Kwa mfumo upi?
Anaongoza kwa kufuata dini ya Kiislamu au dini ya Kikristo?
Kwa mfano gani wa dini?
Yaani akitaka kutoa reference mle ndani.
Yes.
Kwa mfano ukiniuliza mimi, sometimes tukiwa tunapitia kitu nyumbani kwangu, mimi mume wangu anatoa reference kwenye Quran. Ananiambia kwenye Quran tumeambiwa wanaume, wanawake na watoto ni mtihani.
Mimi sasa ukija kuniambia sasa hivi kwenye Qur'an mimi nitakuwa nako biased.
Yaani si wewe ndio umenielewa eh?
Kwa sababu dini yako inasema hivyo, kwa hiyo ndio iwe hivyo.
Ndio hiyo hivyo, ni kwamba anakwambia anasema yaani kwamba mmegombana, anasema ni mimi naelewa kwamba huu ni mtihani kama mtihani mwingine wowote, kwa sababu kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema kwamba nyinyi enyi wanaume, mtihani wenu ni unapooa na unapata watoto. Yaani huo tayari ushapewa mtihani, kwa maana kwamba utapitia vitu vigumu kwenye ndoa au unaweza kupitia vitu vizuri ambavyo vitakuzidi mpaka vitakutoa kwenye mstari. Kwa hiyo sasa reference anaitoa wapi? Naye ndo kiongozi kwenye familia. Kwa hiyo ukiniuliza mimi nitawashauri nini? Mimi nitawashauri yaani kila mtu abakie na dini yake na kila mtu atafute mwenza wa dini yake.
Wa dini yake.
Na hii naomba ianzie kwenye mahusiano.
Kwanza kwanza unapochagua ukishapenda, he.
Yes. Yaani wewe ukikutana na wewe ni sijui ni Christina ukakutana na Hassan, sweetheart, kimbia. Toka mbio. Kwa nini? Kwa sababu Hassan na wewe you don't match.
Alafu ndo penzi linakuwaga tamu hilo.
Yaani na umeona?
Mimi mwenyewe ishanikuta hiyo, lakini nilipoachana na yule boyfriend nikasema sitakaa maana nitakuja huku nitajishangaa, he, siku nishafunga.
Na umeshanielewa? Na kuna misingi mingi.
Shafunga shule.
Kwa mfano kwenye Uislamu unalazimisha mtu ajistiri na mambo mengi mengi. Haujakuwa kwenye hiyo misingi, unaweza kuona kama ni mateso. Lakini muhimu zaidi, unavyokuwa na mwenzi wako, mpo kwenye ndoa, kuna mambo mengi sana ya kuzingatia. Lakini pia kuna issue ya dini, yani kwa maana ya kwa mfano watu wanaofunga ndoa bomani, pale kunakuwa kuna Mungu katikati. Ni ile ilibidi serikali iweke ile ili kunormalize vitu kwenye jamii viende sawa. But trust me, ukiwafuata watu wenye ndoa za bomani, there's a lot they are going through. A lot.
Lakini hawezi sema.
Kwa sababu kuna vitu vinaweza vikatokea huku upande wa ukweni, yani unashindwa kushiriki inavyotakiwa kwa sababu ya mambo kama. Kwa hiyo swala la dini sio kitu cha kuchukulia kawaida, sio kitu cha kuchukulia wepesi wepesi, sio kitu cha kusema ah, tutajua mbele kwa mbele. No. Yani either mkubaliane mbadilishe. Tena kwenye kubadilisha, yani I will not advise, kwa sababu mimi pia kama mzazi sitamani mwanangu abadilishe dini, lakini I will advise anatakiwa abadilishe dini ni mwanamke, kwa sababu mwanaume akibadilisha dini, kiongozi kumtoa kwenye dini yake kumleta kwenye dini nyingine, hiyo ni kasheshe nyingine.
Ni shida. Mi nimeshaona na mifano hata nayo kwenye familia, mwanaume ile mwanzoni anabadilisha dini, baadaye wanakaa kwenye ndoa miaka 5 6, mwanaume anarudi anasali kule kule alikokuwa anasali zamani.
Kabisa. Na unampeleka polisi, utaenda polisi, jamani, nimekuja kumleta huyu karudi kwenye dini yake, ishashindikana.
Huwezi, shashindikana, ushazaa watoto wako hapo, maisha inabidi tu yaendelee.
Yes. Na hiyo changamoto hata mimi pia nimepitia. Mimi nilikuwa na mahusiano na mtu ambaye ni Mkristo, tena katika umri ambao huo huo wa chuo, lakini nilikuwa anajua msimamo wangu, na hiyo ni vizuri zaidi kama unaamua kudate mtu wa dini tofauti, mwambie ukweli kwamba mimi bwana, tupo sawa, let's have fun, lakini mimi siwezi kuolewa na wewe. Mimi nilikuwa namwambia kabisa that boyfriend, na nilimwambia ukweli, na until nilivyokutana na mwenzangu ni Muislamu, nikamwambia yule kaka ukweli kwamba hey, mi kama as I told you, mi siwezi kuendelea na haya mahusiano, nahitaji kuolewa na Muislamu mwenzangu, na huo ndo msimamo wangu. Kwa hiyo kijana lazima awe na msimamo mapema. Lakini kwa nini hata uingie hata kwenye haya mahusiano kwanza in the first place?
Wewe wanakujaga vizuri dada.
Love is not enough.
Muda huo unaelewa, lakini tumepata point ambayo ulikuwa unataka kutueleza. Haya, kwa kumalizia sasa utupe namba ya simu tukitaka tuje kwa ushauri na saa, Najua utatuchaji hela lakini sio nyingi. Wewe dada yetu jamani.
Okay.
Pamoja na mitandao ya kijamii.
Sawa. Namba yangu ya simu naomba nisisitize jamani, isipigwe muda wa kazi. Saa 2 mwisho saa 11 jioni ni 0717 418 148, 0717 418 148. Unaweza ukanitumia message WhatsApp, message ya kawaida, simu kidogo kama ni kitu cha muhimu sana, lakini ukituma message nitakuattend haraka zaidi kuliko ukipiga simu. Mitandao ya kijamii inapatikana Instagram, Facebook kwa @SiziaPuya, kama neno moja, hamna cha dash wala chochote. Andika tu Sizia Puya kama neno moja. Karibu pia DM, utanikuta huko, nitakushauri. Wanasema mahusiano hayana mwamba, lakini tutapeana kutokana na uzoefu.
Tutapeana uzoefu. Haya, hiyo ndio ilikuwa mahaba ya siku hii ya leo, na tumezungumzia mambo mengi sana mazuri kuhusu kwa nini ndoa nyingi za vijana zinavunjika. Kama wewe ni kijana mwenzangu, hakikisha umetazama hichi kipindi, na kama una mwenzako ulitamani asikilize haya lakini amekosa, naenda kule YouTube, andika hashtag ile alama kama ya reli TBC2 mahaba, kwa nini ndoa nyingi za vijana zinavunjika. Utaona kipindi hiki, sambaza kwa watu wengi wawezavyo ili uweze kuponya ndoto zao, kuponya ndoa zao, lakini hata kwa wale ambao bado hawana ndoa wanaweza wakapata chochote kitu kikawasaidia kwa siku za usoni. Mimi ni Blue Flawless, mpaka wakati mwingine. Bye.